Muhimu katikati yetu. Asante Mungu kwa siku tulizokaa na bado tunaendelea. Mungu, tunazidi kukuona. Tazama, ni wakati ambao Mungu tunakwenda kuketi tena kwa ajili ya neno. Mungu wa mbinguni, tunaomba ukajifunue mwenyewe. Uwepo wako tunauhitaji, ukawe katikati yetu. Kila roho zote Mungu zikatupiliwe mbali. Mawazo ya mioyo yetu Mungu ambayo yanawaza tofauti na hapa, Mungu yakatoweke. Zaidi wingu lako Mungu likatande mahala hapa. Tunakuhitaji Mungu, tunakutamani wewe, tunatamani Mungu tukakujue zaidi na zaidi, maana katika neno wewe unajifunua mengi. Hakuna mtu aliyeweza kuishi pasipo neno. Mungu wa mbinguni, tunakuhitaji. Mtumishi wako Mungu, ninaomba Yesu ukaendelee kuwa pamoja naye. Mungu wa mbinguni, ukamjaze zaidi Roho Mtakatifu akaweze kuingia kwake na akafundisha kwa mapana, sio kama yeye apendavyo, bali we Roho Mtakatifu uliyeko Mungu wa mbinguni ukaingilie kati, ukatufundishe zaidi na zaidi. Mungu, ninajua Mungu neno linaweza likawa fupi, lakini mapana yake Mungu ni makubwa sana, tukaelewe zaidi. Ninakutukuza Mungu, asante kwa neema yako. Ninakubariki Mungu, maana wewe utakuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu, amina.
Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea. Kuna mtoto, huyo mtoto hebu Pastor Jessica yuko wapi? Huyo mtoto muombee, anakohoa sana. Hebu muombe. Naam, nakunywa uji. Utafute baada ya akimaliza kunywa uji muombee mtoto huyo. Na kifua nasikia alikuwa anakohoa sana. Tunataka kuendelea na lile ambalo limekusudiwa, na ninakumbuka jana tulifika eneo la faida, not faida, msingi wa Kristo katika maombi. Baada ya maombi haya maombi ambayo haleluya, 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 Jesus. Baada ya maombi haya shetani alimwacha Yesu Kristo kwa muda. Sasa Yesu ameenda kufunga na kuomba kwa kuongozwa na Roho, lakini baada ya yale maombi alipomaliza zile siku 40 akajaribiwa na shetani, kama nilivyokuambia, majaribu ambayo alikabidhiwa nayo Yesu, alikabiliwa nayo yalikuwa ni majaribu yaliyokamilika, mzunguko wa majaribu yaliyokamilika, mzunguko wa majaribu yaliyokamilika. Kwa hivyo hakukuwepo na mapungufu katika majaribu aliyokutana nayo Yesu baada ya maombi ya siku 40. Haleluya. Na nikakwambia kwamba kila mtumishi wa Mungu aliye hai atakayetumika njia hii ya ufalme atakutana na majaribu aina tatu, na lazima ayashinde yote, ili katika ulimwengu wa roho wa Kristo athibitishwe kwamba ni mtumishi sahihi. Amen. Ni vizuri kwa makini sana kwamba baada ya maombi hayo shetani alimwacha Kristo kwa muda. Na kwa nini amwache kwa muda? Ndio maana unaambiwa hapa kwamba maombi yawe ni sehemu ya maisha yako, yawe ni maisha yako. Ukifikiri kwamba umeomba wiki hii umewaka moto sana, alafu wiki kesho uache kuomba, ukae tu, akija shetani atakupiga tu, atakumaliza. Ni kwa sababu Hapa tunaona aliondoka kwa muda. Naomba tusikilizane, naomba tuwe kwenye ibada alafu nisikilize vizuri kwamba shetani alimwacha Kristo kwa muda. Na wengi mmekuwa mkidhani kwamba shetani akiondoka anaenda muda mrefu au milele. Ndio maana mtumishi wa Mungu Pastor Zakaria alisema kwamba hakuna haja ya ratiba. Maombi yawe sehemu ya maisha yako, yawe ni mfumo, ni mtindo wa maisha. Kwa sababu shetani huwa haendi mbali. Kama umeshawahi kutoa mapepo, soma Biblia vizuri. Sisi hatuna uwezo wa kupeleka mapepo jehanamu. Tutayatoa tu, lakini hatuwezi kuyapeleka jehanamu. Na tukiamuru yaende kuzimu, kuzimu mpaka sasa iko wazi. Ile shimo la moshi liko wazi. Wanaweza kwenda wiki moja wakarudi baada ya wiki. Na mapepo yakimtoka mtu huenda kutangatanga mahali pakavu, yasione mahali pa kukaa, huwa yanarudi kuchungulia. Kwa hiyo ukisema nimeomba mwaka huu, mwaka kesho ukaacha kuomba, umewezwa. Kwa sababu watarudi tu. Kwa hivyo shetani alimwacha Kristo kwa muda. Na ninyi mwaelewa, alikuja kurudi kipindi fulani wakati wa kusulubishwa. Alirudi. Sawa? Wakati Yesu amesema kuna mmoja kati yenu atakaye nisaliti. Alipomaliza kusema wakamuuliza ni nani? Akasema atakaye kunywa nami katika kikombe hiki na kula katika mkate huu, huyo atanisaliti. Alipomaliza akampashia, alipomaliza kuongea akachukua mkate na akampashia Yuda. Wanasema na ile roho ya shetani ikamwingia Yuda, akaondoka. Akapewa pesa na makuu makuhani, akaja kumsaliti. Kwa hivyo shetani huondoka kwa muda tu, naye hurudi. Akikuta umeacha kuomba, utakiona. Kwa hivyo nashauri kwamba kama unajua utaenda kuomba wiki moja alafu uache, naomba utoke hapa alafu uende ule tu, achana na maombi. Ndio ushauri naokupa. Nilikwambia mimi nilifundishwa maombi kwa njia ya redio tu kipindi kimoja. Kwa mara ya kwanza nimeokoka nikafundishwa na mwalimu mmoja anaitwa Bishop Harrison Kamau Ng'ang'a. Alifundisha nikiwa nasikia redio na hubiri. Akafundisha kuhusu huduma ya uombezi, namna ya kufanya huduma ya uombezi iliyofanikiwa. Akafundisha sana. Lakini kuna kauli moja alizidi kusema kwamba kama umeamua kuishi maisha ya maombi ni mpaka utakaponyakuliwa. Alisema hivyo, mpaka utakapoondoka katika huu mwili wa kuharibika. Kama umeamua kuomba ni siku zako zote. Na kama haujaamua, naomba usianze kuomba. Kwa sababu kuna mchezo wa kuomba ufanikiwe alafu uache maombi pengine. Kuna ule mchezo wa kuomba upate vya kwako alafu uende zako. Kuna ule mchezo kwamba niombe mwaka huu, mwaka kesho nipumzike. Itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo alimwacha kwa muda tu, na kuna muda atarudi. Haya mapepo yote ulishawahi kuyafukuza hayakwenda jehanamu. Maana muda wa kwenda jehanamu haujafika. Unakumbuka kuna wakati Yesu alikutana na mtu mwenye mapepo, si ndio? Wakasema, hey, usituzuru, muda wetu haujafanya nini? Haujafika. Maana walijua ana uwezo wa kuwapeleka jehanamu yeye Yesu. Wakasema usituzuru kwa sababu muda wetu haujafika. Sasa mnataka nini? Tupeleke kwenye nguruwe. Sawa? Wakaelekezwa pa kwenda. Na walipoingia kwenye nguruwe manake wakadumbukia ndani ya nini? Ziwa, bahari. Ni ziwa, ni kidimbwi, ni bahari. Ulisoma Biblia. Wale mapepo walipoingia kwenye nguruwe walidumbukia wapi? Hiyo ni milango ya kuzimu. Maana walirudi wapi? Kuzimu. Na kuzimu imefunguliwa mpaka sasa iko wazi. Itafungwa tu kwenye utawala wa miaka 1000 ndipo itakapofungwa kuzimu na kutiwa muhuri, ili tutawale na Kristo katika Yerusalemu ya zamani kwa miaka 1000. Hiyo tu, lakini muda wote mpaka sasa kuzimu iko wazi. Kwa hivyo hata ukimpeleka pepo kuzimu huwa anarudi. Haya. Kwa hivyo kama unataka kuwa salama, sio kutishiwa, ni ukweli. Shetani huondoka kwa muda naye hurejea.
Ukifukuza roho ya zinaa leo, inaenda tu kwa muda. Tena itakuvizia ilete mrembo mwingine akutandike mwereka. Si kwamba itaenda mara moja jumla, inaenda inarudi tena. Inamvaa mtu mwingine, jaribu na wewe. Inamvaa mwingine, jaribu na wewe. Sasa ukisema nishashinda ukajiachia, umekwenda na maji. Hivyo hivyo. So watu wengi hawajui. Ndio maana nilikwambia kama unajua utakuwa unaomba maombi sijui siku 7, sijui siku 21, sijui siku 40, alafu ukaacha, usianze. Unajiletea mapambano ambayo hayataisha. Maombi yawe ni sehemu ya maisha yako. Yes, lifestyle, mfumo wa nini? Wa maisha. Bwana mseme amen. Imekuwa ngumu. Haleluya. Tunaenda pamoja. Na nikakufundisha kitu cha hekima hiki jana. Si ni jana kama ni juzi. Usitengeneze mfumo wa maombi ambao ni wa kutumia nguvu sana, ifike siku moja ukashindwa kuuendesha. Tumeelewana? Nini maana yangu nilisema jana? Kwamba kama unajua utatengeneza siku 3 kwa wiki na kuna wakati utafika ulemewe, basi tengeneza siku moja tu. Sababu usiweke ratiba ambayo utafika mahali uivunje mwenyewe. Haleluya. Unaanza kusema sasa nimeomba sana, nasikia kama nimechoka, nianze kuacha tena. Tengeneza mfumo ambao utakuwa rafiki kwako. Na umwambie Mungu akusaidie kutengeneza mfumo. Mimi nilianza kwa kutengeneza siku 3 kwa wiki, masaa 12. Kwanza nilianza na siku 2, nikaenda baadaye siku 3, baadaye ninaendelea. Kadri ninavyoenda nafika mahali mpaka naendelea kupunguza kidogo kidogo, nikijipima uwezo wangu wa kuhimili kufunga. Kwa sababu kila mtu ana uwezo. Kuna kufunga, kuna vitu viwili, kuna roho na mwili, sawa? Sasa unaweza kuweza rohoni lakini mwilini ukashindwa. Kwa hivyo ni lazima uelewe, unaweka mfumo ambao roho yako inaweza, lakini pia katika mwili hautakuwa dhaifu kiwango cha kushindwa na ukaacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa mfano, nikupata mfano kwa wakina mama. Mwanamke ana mambo mengi sana. Kuna habari ya ujauzito, kuna habari ya malezi ya watoto, kuna habari ya vitu vingi sana. Mfumo wote ambao utaweka kwenye maisha yako, ni lazima ujue kwamba nilikuwa nafundisha wanawake mfano, akiwa peke yake hana ujauzito, ni mwanandoa, anaweza kufunga maombi anayotaka yeyote, sawa? Lakini akishakuwa mjamzito, ni lazima awejue kwamba nitakapotoka kwenye hali hii nikawa mjamzito, mfumo nitakaoutengeneza usije ukanishinda kuendeleza. Ina maana lazima awe makini kwamba nitakapokuwa niko katika hali hii, nitakiwa nifunge kwa kiasi hiki na niombe kwa kiasi hiki. Nikawa na shauri wengine kwamba kama huwezi kufunga na kuomba wakati wa hali hiyo, inabidi utafute masaa pengine 5 au 6 kuomba mfululizo, kwa sababu haufungi. Haya. Nani amenielewa? Yaani unabadilisha tu mfumo, kwa sababu hapa uko katika hali ya binadamu wawili ndani yako, na inawezekana ukifunga siku 3 haitawezekana. Kwa hivyo inabidi uvunje ratiba hiyo, alafu uweke ratiba nyingine kwamba kwa sababu ya hali hii nitafunga, pengine nitaomba masaa 6 bila kukoma kabisa, alafu nikijua masaa 6 yatasuluhisha haya maombi ambayo nimeacha ya kufunga. Ni kwa sababu gani? Ukiweka ratiba ambayo itakuzidi, adui anaweza kurudi kupigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisha hata ile ratiba anakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiwashauri watu katika mambo haya pia, kwa sababu unaweza kukuta mtu akifika katika hali hiyo hataomba tena. Anakuja kufika mwisho ni kopo la kiroho, hakuna kitu. Ni kwa sababu hakujua kwamba itakiwa aweke msingi wa mfumo ambao hatashindwa kwa sababu ya hali hii. Wanawake mmeelewa hii? Wanawake mmesikia? Ndivyo ilivyo. Na mtakaoolewa, mbona mseme amen? Au mtakuwa matowashi milele? Mmesikia? Pigeni mikono juu mtakaoolewa. Mikono juu. Wamegoma. Samahani, najua uko rohoni sana Gladi. Tusinue mikono juu mtakaoolewa. Mtakaoolewa siku za mbeleni. Judy hataolewa huyo Jessica naye amegoma kuweka mkono. Hey. Na wafundisha kitu ambacho mtakutana nacho live. Kama mtaingia hiyo area, mtafika nacho. Leo utaona imeandikwa hapa, ratiba itabadilika. Sawa? Huwezi kufunga tatu kavu. Sawa? Anaweza kusema mimi naondoka huku kama ni kunifungisha kiasi, naondoka humu ndani. Sasa inabidi ubadilishe. Na ukibadilisha inabidi uzime simu masaa 6 unaomba ili usuluhishe ile swala la ule muda mwingine au matatu manne. Yaani lazima uweke muda. Sasa ninajua mmekuwa rohoni sana hata wewe hamuwazi haya mambo, lakini nataka niwaambie mtakapofika huko ratiba hizi mtazikuta. Na mjipange kwamba ukifika huko unafanya nini. Na hao watu wako rohoni. Yaani mpaka hata kuitika hawaitiki. Nasema tu wewe maliza kuongea hapo tuendelee na safari. Asanteni sana. Mungu awabariki, maana naona hamna tayari. Lakini Bwana atawasaidia. Mkifika mtajua. Ratiba ni ngumu, lazima uiweke vizuri. Kwamba hapa sasa imekaa hivi, imekaa hivi, iende hivi. Shetani huondoka kwa muda tu. Sawa. Kama mpigana na huduma ya toba mwaka uliopita, hajaenda mbali. Sawa? Anazunguka tu hapa. Anatafuta. Nilipiga sasa nataka nipige tena. Yaani huwa anatafuta namna, anazunguka tu kushoto kulia. Kwa hivyo ni lazima kuendelea kuomba kwa sababu huyo aliyefanya hayo bado hajakata tamaa. Tunasema anazunguka kama simba angurumaye, si ndio? Kama simba. Akizunguka zunguka anafanya nini? Anatafuta milango apigane na hao watu tena. Kwa hivyo kama amekupiga leo, uhakikishe kwamba unasimama imara kwa sababu kesho atakuja. Na kama ulimshinda kwenye ujana, hata ukishaoa na kuolewa atakuja tena. Hapo hata napo wameshinda kusema amen. Niulize swali. Mko rohoni sana au Simeon? Kama amekutafuta ukiwa hivi, ukishapakia mtu ukasema nimeoa, atakuja tena akiwa mpya, fresh. Sasa maombi yako yaishie kwenye ujana, nimevuka, alafu yaishi. Mkishaingia ngumi zinaanza huko. Na kule anakuja ameshiba, maana mko wangapi? Tu. Kama walikuwa 2000 anaongeza mwingine 50, wanakuja 2050. Hata msiposema amen, hawajui ninachokizungumzia. Kadiri unavyoongeza mfumo wa maisha, ndivyo ufalme wa giza husuka mitandao ya kupambana na wewe. Kadiri unavyokuwa kiroho sana, ndio utengeneza mbinu zilizokuzidi mwanzoni kwa sababu ya namna ulivyo kiroho. Sikiliza, hebu nisikilize tena. Na ukitaka kumiliki sana na kutawala sana katika ulimwengu wa roho, maana yake unasema mapepo wakubwa sana waje tupigane. Ndio maana yake. Ukiomba kwa habari ya kijiji, unakutana na mapepo wa kijijini. Hawajui kunawa, matongotongo usoni, mapepo wa kijiji. Haleluya. Tumeelewana kweli? Ukiastua hivi anaenda kwenye vichaka, anarudi baadaye. Hayo ya kijijini. Ukifika pale ambapo unataka kuteka nchi nzima, mkuu anayesimamia Tanzania anakuja. Mimi nilipokuwa naanza kuhubiri Tanzania, niliulizwa, unataka kufanya nini? Tena iliniuliza sanamu ya Tanzania ile ya Mwenge, ikiwa Sirari tarafa. Umekuja kufanya nini? Unataka nini? Na imevaa ile sura ya ile mwanzilishi wa taifa, ilikuwa imevaa sura yake. Na alipokuwa anavaa kaunda hivyo hivyo imevaa, alafu imesimama mbele yangu inaniuliza, umekuja kufanya nini? Unataka kufanya nini? Nikaiambia hivi, nimekuja kuhubiri injili ya Kristo. Subiri kwanza. Subiri kwanza niwaeleze. Unajua mnaiwahi. Tulieni kwanza. Nataka niwaambie mahali pa kusema amen. Mkisikia nawaambia mseme amen, alafu mtasema sasa. Sikiliza. Ilipofika alipoongea, nyuma yake kumbe kuna majeshi wa gizani. Walikuwa safu ya kijeshi ya taifa katika ulimwengu wa giza, safu ya kijeshi ya kivita ya ulimwengu wa giza ikiongozwa na huyo. Sasa ikawa imesimama, imeenda hivi, imeenda nyuma, yeye amesimama katikati yao. Kwa hivyo nikawa niko huku, nataka niingie.
Yaani maana yake kuna mlango wa taifa. Nisikilize, kuna mlango wa nini? Ukiingia katika taifa kuna mlango wake katika ulimwengu wa roho, na unasimamiwa na wakuu wa majeshi. Oh, hebu samahani. Sio niendelee au nisiendelee? Nafundisha vita vya kiroho. Yaani ukisikia Tanzania, kuna lango la kuingia Tanzania katika ulimwengu wa roho. Na ukija unataka kufanya lolote juu ya taifa hilo, ni lazima wakuu wanaotawala gizani waone na wewe. Aidha washinde au wakushinde, usifanye kazi hiyo. Mara mbili. Ukishinda unafanya, ukishinda unaondoka. Na ndio maana kuna watu huanza huduma, wanaferi, wanasikia wamezini, wamekuwa wamekwisha, wameondoka. Shida ni nini? Wale wakuu walisoma tu ramani wakasema huyu ingizeni hapa. Wakidumbukia wanatoa oil nzima wanakutupa nje. Kwa sababu wanasimama kwenye malango. Na katika ulimwengu wa Mungu pia unapoingia lango la mbingu lina mwenyewe. Anasimamia na kufungua mageti na kuyaachia. Ah, Jesus, Jesus, Jesus. Watu wa Mungu, si mnanielewa au yamekuwaje? Sasa nikafika, aliponiuliza nikaangalia nikasema, so huyu ndio mwanzilishi wa taifa. Sasa anapatikanaje hapa? Nyuma yake wamevaa sare, mstari mstari, wamesimama kwenda nyuma yake. Kwa hivyo wameniangalia, na kila mmoja na mtutu, wana mitutu ya kipepo. Haya sasa, kama hujayaona Mungu afungue macho yaone. Ukutana naye usiku na mchana uyaelewe yapo. Ukija kuanzisha kanisa kama hapa, kuna lango la mahali hapa, lango la mji huu na uona Usagara, Busagara, yaani kuna lango la Busagara hapa. Unanielewa kweli? Na usipoelewa unapigwa, hujaanza fanya hiyo huduma, unakatandikwa tu moja pa chini, umezamia, unashindwa kufanya huduma, unarudi ulikotoka. Nisikilize. Nikamuuliza, akaniambia hivyo, alafu aliposema umekuja kufanya nini? Nikamwambia nimekuja kuhubiri injili ya Kristo aliye hai. Nilipomaliza kusema hivyo, akapisha, alisogea pembeni, kwa sababu maneno yale alishindwa kuyahimili alipokuwa anatoka. Akashindwa, akasogea. Aliposogea nikapita katikati ya ile safu, katikati, naanza kutembea. Nataka kufanya mkutano wa kwanza wa nje Tanzania. Yaani mkutano wa nje wa kwanza tangu naanza kuhubiri ulikuwa ni wa kwanza. Nilikuwa nahubiri semina za ndani. Nilipofika nje, hilo ni taifa. Huwezi kulichukua kama unavyochukua kanisa. Hamjanielewa. Na ndio maana ili uandae mkutano mkubwa ufanikiwe, inatakiwa kiasi cha maombi kinachokidhi mkutano huo. Ukiomba mtakwenda na vyombo mnarukaruka, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, anaokoa, anaokoa. Shuka chini, tiki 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 tiki. Alafu hakuna mtu anaokoka. Kwa sababu hamjui kuna malango kwenye ulimwengu wa roho. Niulize mliokuwa furahisha 2017, mnakumbuka kilichotokea? Mnakumbuka ile mshale nilitupia mshale tumboni, nikajikunja kama si. Walikuwa wachawi wakuu wa jiji wakasema umekuja kufanya nini? Wakarusha mshale tumboni. Na walisababisha watu tuliokuwa tunaongea nao hawanielewi kufanya kazi vizuri, nikawakemea nikakasirika. Nilipokasirika wakarusha mshale. Wewe mnakumbuka kilichotokea? Nilipigana usiku masaa 24 mpaka asubuhi ndio nikarudi kwenye mkutano. Na ilikuwa ni nikipelekwa hospitali naondoka. Pengine Mungu aingilie kati. Kwa sababu alikuwa ametupa mshale kwa sababu wewe unakuja kuteka mji. Ah, Jesus. Nikatembea nikafika mwisho wa safu. Nilipofika mwisho wa safu nikajua nikiendelea huko hakuna atakayenifuata. Wakanikamata wawili. Wakanikamata wawili huko na huko, wakashika mikono, wakanipeleka kwenye chumba kama darasa. Yale madarasa ya shuleni yale. Wakapeleka darasa la kwanza wakaniingiza. Ninafika ndani nakuta kuna wengine wawili wamewekwa kwa sababu ya kuniua. Na wakasimama, wakachukua bunduki wakaweka hapa kichwa changu hapa, wakaweka hivi. Alafu wakaniuliza maneno ya mwisho, maana tunataka tumalizane na wewe. Nikamwangalia hivi. Kwa hivyo ameweka imesimama hivi hapa. Nikamwangalia. Haongei. Yaani mpaka unashangaa ulimwengu wa roho unaofanya kazi. Haongei, hasemi chochote, anatumia ishara. Anafanya macho hiyo, anafanya hivi. Alafu ni mkali, mkatili kweli. Yule anaitwa wa mauti. Yule anaitwa wa mauti. Akikupiga hapo ikiingia, ukitoka huko ndani katika mwili unakuwa haupo. Akafanya hivi. Alipovuta ile kunazo koki ya bunduki, alipojaribu halikutoka la kwanza, akajaribu halikutoka la pili, akajaribu la tatu ikashindikana, akatupa chini, alafu nikaondoka, nikawa nimeshinda.
Huo ni ulimwengu usioonekana. Sasa huo haendi, na baada ya hapo hakuacha kunitafuta. Mwajua mliokuwa kwenye huduma hii, nimewindwa usiku na mchana kwamba huyu mtu ni kiherehere. Tumemwanzia hapa hajaelewa, tumekuja hapa hatumwachii, na hata leo nakuambia uwazi, hajaacha. Niko makini kweli, hajaacha kupambana kwa sababu anajua huyu mtu amekuja kuleta nafsi katika ufalme wa Mungu. Anazitoa gizani, anarudisha huku. Tunafanya fanyaje utaratibu wake? Kwa hivyo hata leo naendelea kuomba kwa sababu pia najua hiyo siri. Bado hajaacha kupigana. Kila mkoa nilioingia nilikutana na mkuu wa giza wa mkoa. Kila mkoa kwa mara ya kwanza ninaingia lazima kukutana na mkuu wa giza. Sasa niulize swali. Ukiacha kuomba alafu wakaja wakuu wa giza watano hivi, unakuwaje? Tunaanza kushangaa, tunakuta mtaani. Uangalia wa vijana sasa hivi. Unamwambia Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia salama. Salama tena? Bwana Yesu asifiwe tena. Salama. Hataki hata kuisema. Mwambie na wewe kanisani hauji. Sidhani kama nitakuja. Ujasiri anatoa wapi? Na alikuwa pamoja na nini? Au wakati asiongee, ananyamaza. Mwambie haya haya bwana, muita bwana, haya bwana. Tutaonana bwana. Ndio ameenda hivyo. Naenda ukaombe vizuri, utaona kwenye ulimwengu wala walimufanyaje. Walimkamata tu siku moja. Alipokosea njia ya Bwana akajichanganya. Wanaweza wanaweka kwenye mfuko yao. Huyo mtu mpaka aombewe ili atoke huko aliko. Sio kumshauri, unaweza kumshauri asikusikize. Sababu kinachoshauriwa ni roho ya mtu, lakini mapepo hayashauriwi. Haya haya haya, nikusikilize vizuri. Mapepo huwa hayapati ushauri. Kinachoshauriwa ni nafsi ya mtu aliye hai. Mtu. Ndio maana nakwambia dawa nzuri ya kusaidia watu ambao wana shida na wamerudi nyuma ni kuwaombea sana sana. Maongezi mengi uachane nayo. Sababu unaweza ukaongea lakini hautaweza kufika kuwasaidia. Omba kwanza, upewe maelekezo, upewe milango ya kuwafikia, upewe ujumbe, maarifa, ujuzi, ufanye nini ili waje. Mimi nilikuwa sijui, lakini nishajua sasa kwa sababu niliona haya mambo. Baada ya maombi nimesema shetani alimwacha Kristo kwa muda, malaika wakamhudumia. Baada tu ya shetani kuondoka, hebu fikiria, hebu nikufundishe kitu. Yesu amebatizwa, ameelekezwa jangwani kuomba. Ikaomba na kufunga, mapepo wadogo wadogo wakawekwa pembeni. Shetani ndiye akaruhusiwa amjaribu. Shetani mwenyewe joka. Na wakati huo anajaribiwa, hata malaika wa Mungu walionekana kama hawapo pamoja na yeye, kwa sababu ni saa ya majaribu. Unisikilize vizuri. Wakati mwingine katika majaribu haya, malaika hata wale wanaosaidia huwa hawapo. Na lengo la kufanya hivyo ni kuangalia kama utaikana imani au utaendelea kuwa na imani. Mnanisikia vizuri? Kwa sababu malaika hawahusiki na imani. Imani inahusika na wewe. Haya, Yesu atusaidie. Alisema ukinikana mbele ya wanadamu, nami nitakana mbele ya nani? Sio malaika wanahusika na imani. Na hawaokoi mtu, na ndio maana huwezi kumsujudia malaika. Hauwezi kumuinamia, maana yeye hatakiwi kuabudiwa. Akiabudiwa anafungwa jehanamu. Unakumbuka wale malaika walikuja kufanya mchezo duniani? Walifungwa chini ya mto Frati mpaka leo, na wanasubiri ile siku ya kiyama, siku ya mateso makuu, waende jehanamu. Kwa nini? Hawaabudiwi. Na wakati wa majaribu ya jangwani huwa wanawekwa pembeni ili ibaki wewe kuisimamia imani ya Kristo au kuikana, na mbele yako kuna joka. Haya, haya. Mafundisho tunafundisha, lakini tunawadanganya watu wakati mwingine kwamba milele mama tu tutafika, tutaenda tu. Wewe fikiria, Emmanuel, umeingia jangwani, sawa? Shetani amefika, malaika wameondolewa, wa ulinzi, wa mwelekeo wote wanaondoka. Kinachobaki Yesu, wewe ni Mungu. Yesu, wewe ni mfalme.
Yesu wewe ni Bwana mpaka utakapotoka jangwani. Na ndio na majaribu hayo huwa ni ya moto mpaka unasikia kama nafsi inateketea vile, nafsi inauma mpaka unahisi kwamba hivi niache niendelee. Ukishafika hapo ujue anayefanya kazi ni joka.